Mechi ya leo baina ya Italia na Uingereza zitakazokwaruzana katika uwanja wa Wembley leo usiku. Robert Ouma yuko kwenye pita pita zake madukani na sasa anazungumza na mashabiki hao. Robert Ouma, tupatie hali ilivyo.
Na Mterere, hujakosea kwamba leo ni tarehe 11 mwezi ukiwa ni wa Julai mwaka ukiwa ni 2021, na katika vitu ambavyo vitafanyika hii leo usiku vingi vikubwa, lakini lile kubwa zaidi ni menyano kati ya timu ya Italia pamoja na ile ya Uingereza kuweza kuwania kombe la Euro jinsi wanavyosema pale mitaani. Lakini pia ikumbukwe kwamba itakuwa ni miaka 55 tangu iwapo timu ya Uingereza itachukua kombe hili, itakuwa ni miaka 55 tangu kuweza kuchukua kombe lolote kubwa, na nimeweza kuungana na mashabiki ambao wanashabikia timu zote mbili, na je, nataka kupata maoni yao, niambie, je, mtazamo wao ni upi kuhusiana na mechi ambayo itaweza kukwaruzana leo katika uwanja wa Wembley? Uweze kuniambia kwamba jina lako ni nani na maoni yako ni yapi haswa, unadhani kwamba timu gani itachukua kombe hili?
Kwa majina Kwa majina naitwa Ring, na mi kwa maoni yangu naona wanaweza chukua ni England juu ya Harry Kane, juu mimi najua Harry Kane ni mbaya huko hivyo.
Nitakushikia.
Juu Harry Kane mimi namwaminia tu. Juu naona England watachukua.
Unajua basi mechi inakuanga ya watu sio ya mtu. Ukisema Harry Kane basi wengine umewacha wapi? Harry Kane anaweza kacheza peke yake basi.
Lakini Harry Kane hawezi kuangusha wa timu yake. Hiyo ndio kitu ya maana.
Kwa hivyo una imani kwamba ni timu ya Uingereza ambayo itaweza kuchukua?
Eh.
Na shukran kabisa uweze kuniambia kwamba wewe ni nani jamaa? Naona kwamba unakaa kwa umetoka kucheza soka, uniambie kwamba ni timu gani leo usiku katika uwanja wa Wembley?
Mimi nasema ni Italy kwa sababu hapo wako na striker wazuri kama Immobile, pia Lorenzo Insigne, pia ma defense wako sawa na wako na Chiellini na Bonucci. Pia naambia ningependa kuambia wana Italy na wana, kwamba it is going to Rome, it's not coming home.
Haya, shukran kabisa. Anasema kwamba kombe litaelekea katika taifa ama mji wa Rome. Wewe leo usiku Wembley, nani ni nani?
England watashindwa Italy sasa na juu ya Harry Kane wako na good players like Sterling, Harry Kane, wako na good defense, good defenders like Maguire, Stones. Yeah, England will win, I think.
Kwa wale ambao wanacheza mchezo ama jinsi wanavyosema kwamba kubet, unaambia nani awekelee nini kwa nini?
Unajua England wako na hata pia na a tactical manager like Gareth Southgate, so I think like Raheem Sterling will.
Nani kama wewe utaenda kubet ama utafanya nini? Utaekelea nani kichwa?
Harry Kane.
Kichwa nani?
Italy.
Kichwa nani wewe?
England.
Nani who to score? Nani unatazamia kwamba ataweza kufunga bao hivi leo?
Mfupi Insigne.
Na wewe nani unaona kwamba atafunga bao katika timu yoyote?
Raheem Sterling na Harry Kane.
Katika timu ambayo unashabikia nani atachukua atafunga?
Harry Kane.
Kwa nini basi?
Harry Kane ndio mwenye anashikilia hapo striker.
Asante sana basi, ambavyo umeweza kusikia tereni mashabiki ambao wanashabikia timu, kila mtu na timu yake. La, basi jinsi ambavyo umeweza kuelewa kwamba mechi ni mtu, mechi ni watu si mtu, lakini kila mtu ana mtazamo wake, hisia changamano kuhusiana. Kuna wale ambao wanasema ile timu ya mbele ya timu ya Italia pamoja na Uingereza. Kumbuka kwamba wale ambao wanashikilia nafasi kubwa katika timu ya Uingereza akiwemo kijana mfupi kutoka katika timu ya Man City, Raheem Sterling, pia kuna Harry Kane pale wa Tottenham. Lakini katika mida ambayo mechi hiyo itaweza kuenda hewani tutajua ni nani atachukua kombe na ni kwa nini. Kwa sasa ndivyo hali ilivyo, kila mtu ana maoni yake kuhusiana na mechi ambayo itasakatwa hivi leo baina ya Italia pamoja na timu ya Uingereza. Ndivyo hali ilivyo katika eneo hili kwa sasa, Terer.
Ni nani atakwenda kidedea, Italia au Uingereza? Ni maoni kutoka kwa mashabiki. Robert Ouma amekuwepo kutafuta maoni yao. Bila shaka ni mechi kubwa kabisa, itakuwa ni johari adimu na thamani vile.